Wilaya ya Kati, wazazi wamesisitizwa kuhakikisha watoto wao wanawaelekeza katika misingi ya dini ili kuendelea kupatikana vijana wenye tija kwa taifa. Tujiunge na Haitam Musa.
Akizungumza katika utoaji wa zawadi kwa washindi wa mashindano ya Quran Dunga kwa niaba ya mkurugenzi Baraza la Mji Kati, Sheikh Usi Ali Mtumwa, amesema hivi sasa juhudi za wazazi zinahitajika katika kukiokoa kizazi na mambo yasiyofaa. Amesema katika kuelekea sikukuu ya Idul Fitri bado kuna umuhimu wa kuzingatia maadili ya dini ili kuendeleza malezi bora kwa taifa.
Vijana wetu hawa uwezo wanao, akili wanazo na muda upo. Lilobakia sisi wazazi tuwe nao mashirikiano pamoja na walimu. Tunamaliza Ramadhani hii, kuna zoezi zima la sikukuu. Mtakapopangiwa na wazazi, msiwabishe. Ukiambiwa kuna mvua usende, baki nyumbani, tazama riski iliyokuwepo. Lakini ukiambiwa bana, we leo usende, kuna moja mbili tatu, basi ukubaliane hivyo, usimbishe mzazi. Umeambiwa nenda, rudi saa 1, rudi saa 1. Usiseme wewe unarudi saa 6, unarudi saa ngapi. Ukimkera mzazi, ukimkera mwalimu, radhi za watu wawili hao zitakusumbua sana.
Katibu mkuu wa kuhifadhisha Qur'an kwa wilaya ya Kati, Sheikh Muhammad Ali Abdallah, amewataka wazazi kuendelea kuchangia masuala ya dini pamoja na kushirikiana na walimu ili kuwajengea vijana mazingira bora ya kuhifadhi kitabu kitukufu ili kiwe rasilimali kwao. Walimu wamewataka kuwa na subra pamoja na kuongeza jitihada katika kufundisha vijana ili kufikia lengo la kushushwa kwa kitabu hicho kitukufu.
Elimu ambayo italeta manufaa. Lakini jengine, au waladun salihun yad'u lah, au akaacha mtoto mwema ambaye ataweza kumwombea dua. Sasa mtoto mwema huyu anaandaliwa katika madrasa. Kwa hiyo mzazi ni vyema kushikamana na mwalimu katika kumjenga mtoto akainuka katika mazingira yaliyokuwa mazuri, ili akakuombea dua. Na Allah subhanahu wa ta'ala akahimiza kuwa watoto wawaombee wazazi wao dua, lakini kama mtoto hajafundishwa mwenendo wa dini hawezi kukukumbuka katika dua. Ili akukumbuke katika dua ni vyema umjenge katika mazingira ya mazuri, nayo ni kumfundisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashindano hayo yaliyoshirikisha jumla ya vyuo sita vya wilaya ya Kati, ambapo mshindi wa kwanza juzuu ya kwanza Mahir Saidi Hamis kutoka Madrasa Muswafa iliyopo Kianga, wa kwanza juzuu ya pili Nafisa Sleman kutoka Uchukuni, na wa kwanza juzuu ya tatu Nahya Ramazan kutoka Uchukuni, juzuu ya tano Ahmed Saidi Hamis wa Kidimni, na kwa upande wa juzuu ya kwanza tashdid ni Lelu Ali kutoka Madrasa Nurul Islamia iliyopo Uchukuni.
Tusomee aya 19 ya Suratul Naba.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Ameipata. Sadaqallahu alazim.
Mimi ni Ali Rashid, ZBC.
Asante na kwa habari.